E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu bwana wameleta ile video ya Zuchu kwenye Instagram kwa sababu waliweza kuposti kwenye Snapchat. So wamechukua ile video na kuileta kwenye Instagram na kuanza kufunguka maoni yao tofauti tofauti, na hii video ni ya Zuchu akizungumza kuhusiana na lips zake sasa hivi kuendelea vizuri, kwa sababu alikuwa anaumwa lips, lips zilikuwa zinapata vidonda, lips zinakuwa nyeusi. Kwa sasa hivi anasema afadhali, anaendelea vizuri kila siku matokeo anazidi kuyaona yako safi, kwa sababu aliweza kuleta shida yake kwa mashabiki zake na mashabiki zake wakiwa wamemweleza vitu gani vya kutumia. Kwa hiyo anavitumia na anasema matokeo ni positive. Matokeo ni mazuri, matokeo yako safi. So nitakusikilizisha video alafu nitakupeleka kwenye comment section za watu tuone wanasema nini. Baada ya hii video bwana kuwa amechukua na kuileta kwenye mitandao ya kijamii Instagram.
So you guys, nahofia kupost video zangu za before kwa sababu ya watu wa matangazo, unawajua. Msanii has been gaining weight, but okay. Huwezi amini, whatever helped me and is still helping me, nitawapostia whatever helped me for my lips. You can also do your things. Do what works for you. Washauri walikuwa wengi, lakini nilifuatisha washauri wachache ambao waliniambia try this and you will tell us. Wale watu ambao they knew what they were doing. So I'll post what helped my lips. Bado sijapona kabisa because you know it used to be this color all over, lakini alhamdulillah mpaka saizi naweza kukaa hivi. Zamani hivi ukikaa hapa na red lipstick kidogo. So you guys, nahofia kupost video zangu za before kwa sababu ya watu wa matangazo, unawajua. Msanii has been gaining weight, but okay. Huwezi amini, whatever helped me and is still helping me, nitawapostia whatever helped me for my lips. You can also do your things. Do what works for you. Washauri walikuwa wengi, lakini nilifuatisha washauri wachache ambao waliniambia try this and you will tell us. Wale watu ambao they knew what they were doing. So I'll post what helped my lips. Bado sijapona kabisa because you know it used to be this color all over, lakini alhamdulillah mpaka saizi naweza kukaa hivi. Zamani hivi ukikaa hapa na red lipstick kidogo.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu akaja akasema kwamba muache kutafuna na niliuu jamani, muache kutafuna na niliuu jamani, pole. Kumbe shogangu alikuwa anaumwa lipsi zimebabuka na hamniambii nye. Unaona bwana. So huyu hapa anasema shida ni wanatafuna na niliuu. Aya bwana, eti shida ni wanatafuna na niliuu. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo ni kawaida, hata mimi imenitokea wakati niko nje. Anasema kwamba ila nimepona, inauma alafu inawasha. Akaja akasema umetumia nini dadangu? Mi mwenyewe nipo nje huku, hali ni tete. Ikianza kuwasha ni hatari. Unaona bwana, kwa kumbe ni watu wengi by the way. Kwamba shida sio ya Zuchu tu. Shida sio ya Zuchu tu. Na jamani, hii ishu ya kutafuna lolo sidhani kama inaweza ikapelekea kuleta shida ya lipsi, lakini watu kwa sababu kama huyu hapa anasema na yeye yuko nje anasumbuliwa sana na lipsi. Huyu akaja akasema atajua mwenyewe. Huyu akaja akasema acha roho mbaya wewe. Huyu akaja akasema sio roho mbaya, kama analamba kweli lolo. Anasema kwamba jipende mwenyewe, japo kuna homa za usiku huwa inaweza kutokea hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba amenyonya yenye fangasi jamani. Da, Tanzania. Huyu akaja akasema ana sura mbaya huyu binti. Huyu akaja akasema kwamba kwani mkubwa au mdogo, mbona kila sehemu akai. Yakaja akasema vitu vya kawaida tu, hata mimi huwa hasa kwamba hata mimi huwa ninavyo, bora uwe hai. Yakaja akasema warembo karibuni sana, kwa saa kwamba astaghfirullah, ila Zuchu anasema kwetu Pemba tunasema Ng'ombe kajimpiza, ng'ombe kajimpiza. Kajimpiza ndo maana yake nini? Wapemba huyo, sijui ana maana gani, lakini anasema ila Zuchu kwetu Pemba tunasema ng'ombe kajimpiza. Akaja akasema kwamba unalamba vibaya. Anasema kwamba shida umeilamba, shida wameilamba wengi, mdomo umepata kutu. Huyu akaja akasema pia kwamba si unajua tena kulamba lolo, akiacha mambo yote atakuwa shwari. Jamani. Okay, yakaja akasema pia kwamba rabu hii ni wanakuambia utumie. Okay, hapa naona majina fulani hivi ya Kiingereza sema kwamba garlic clove, sijui rub the juice on your lips at least for 3 per day. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sikia hili. Yakaja akasema hebu achana na mimi bwana, akamtagi pale rafiki yake. Yakaja akasema bora uhai tu Zuchu, bora uhai. Yakaja akasema pia kwamba anamsikia Diamond Platnumz akilia kama chizi. Yakaja akasema pia kwamba radiant skin chuchu. Okay, yakaja akasema kwamba watu wana sura ngumu jamani, japo siwezi kuumba wangu, ila Mungu nisamee tu. Hapa ndo ana 200, kwamba hapa ndio ana 200. Da, angekuwa hana ingelikuwaje? So hapa anasema kwamba eti Zuchu ana sura ngumu na hapo ndipo ana pesa. Vipi kama angelikuwa hana ingelikuwaje? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mtuache jamani leo tuna pumzi ya moto, moto wa volcano. Yakaja akasema ila Zuchu ni pisi mbovu sana nyie. Yakaja akasema anairamba mno, anasema kwamba huyu akaja akasema simba la masimba yule, au ududu wake utakuwa na fungus. Akasema kwamba ududu wa Mondi hapo kwamba ududu wa Mondi hapo sana wewe unaunyonya, so lazima lips zipate madhara. Yakaja akasema pia kwamba ila jamani, yakaja akasema kwamba pisi yangu kabisa, mimi nilimwambia asilambe na niliu akakataa. Anasema kwamba na mimi nikamlambisha yote yote. Sasa hivi mdomo wake una fungus. Jamani. Yakaja akasema kwamba muache kujichua, mtakuja kupoteza sura zenu. Yakaja akasema pia kwamba wewe unaenda kunyonya dudu, unategemea nini? Yakaja akasema hiyo ni infection ya fungus. Yakaja akasema aache kunyonya dudu. Hii dudu jamani, watu labda sitaki kujua, lakini siamini kama inaweza ikasababisha kweli mtu kupata tatizo hilo la lips kutoka vijidonda. Naona bwana lips kuwa nyeusi, lips kutoka vidonda, kwa sababu kuna wengi ambao wanasema kwamba na mimi bwana na tatizo kama hilo na nini. So yeah, sidhani kama wote ni wanalamba lolo, sidhani kwa sababu watu wamekomalia kweli kweli, kulamba lolo, kulamba lolo, kulamba lolo, kulamba lolo.